Alhamdulillah, kuweka nywele rangi kwa nywele rangi kwa nywele imekuja hadithi katika Qur'ani hajaja kwanza, lakini katika hadithi imekuja Sheikh Abubakar ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wa sahaba wanaomba bai'a, imekuja kabisa babake Abubakar anaitwa Abu Quhafa, alikuwa mzee hata kutembea hawezi. Katika hadithi inaonyesha wazi umebebwa kabisa, mpaka alikuwa na ndevu na kichwa yake, nywele ya kichwa na nywele ya ndevu ilikuwa mweupe, mpaka wa hadithi nyingine anasema kama ni kama sahab, kama ni
Ndio.
mawingu meupe kabisa. Sasa Mtume akamwambia Abubakar, kwa nini umsumbua babako? Lakini mimi niende nyumbani, huyu mzee umemsumbua. Maana ana umri ngapi? Sio chini 80, 85, 90, mzee kabisa.
Kabisa, mzee kabisa.
90, maana watu wa zamani wako strong kuliko sisi hapa tunakula mambo kimiko nini bala.
Ndio.
Tumeelewa? Nasema 90 imefika.
Ndio. Allahu Akbar.
Sasa maana Mtume na Abubakar baina yao miaka mbili. Mtume kama ni amekufa 63, Abubakar alikuwa 61.
Sina moja, ndio.
Sasa anyway ni Mtume kamwambia, asema Abubakar, hapana, lazima wewe mtume lazima aje kwamba bai'a ukusapoti wewe kama wewe mtume wa Allah. Sasa Mtume asema nywele hii badilisheni.
Alipomuona
Kama ona asema nywele hii badilisheni. Hadithi sahihi Muslim.
طيب.
Lakini iko sentence ya hadithi inafuata, yani mpaka hapa ulama watakhtilafiana, mpaka hapa anasema hadithi sahihi kabisa, lakini sentence jumla ya mwisho ya hadithi ambayo inasema wajanibuhu sawat, badilisheni nywele hii, mpaka hapa iko sahihi, lakini usiwekeni nyeusi au kaeni mbali nyeusi, usitumieni nyeusi.
Nyeusi.
Hii sentence hii hadithi ulama alhadithi mukhtalafiana, je, kauli ya mtume au mudraj kauli sahabi? Maana sahabi anasema neno alafu anaweka tafsiri yake, ni tafsiri wa sahaba maneno.
Naam, ama ni maneno.
Hiyo ni ikhtilafu kubwa sana katika ahli ilm.
طيب.
Kifupi, mishida yangu nazama sana mambo fiqh, naomba tusamee hapa.
Sasa vizuri watu wapate kuelewa pia. Ehe.
Ulama wamekhtalifiana, ni khilafu ipo. Madamu anasema ni khilafu ipo, kila mmoja ana mashiko yake. Hawa wanasema ni hadithi kwanza, mtume hajatamka neno hii. Wanakubali mtu aweke black, rangi black, haina shida. Unaona kwa nini wanasema Imam Ibn Qayyim ametaja Sheikh Abubakar masahaba 10 walikuwa na mmoja wao Said Hassan Hussein, Said Abu Said al-Khudri, walikuwa wanapaka nyeusi.
Lakini
Mpaka mmoja wao anasema tunapaka nyeusi lakini kwa ndani hawa bado mweupe, yani tunahangaika naye, mpaka wanasema hivi. Na wengine wanasema ni mimi kwa khilafu, lakini madama kifupi, madama ile mwanamke kupaka nyeusi kupamba kwa ajili mume wake na haisababishi madhara kwa mwili, lazima aende kwa doctor specialist.
Okay.
Na dawa nyingine watu wengi mimi naona wanamletea balaa mpaka anapata allergy, mwingine anaziba hii, mwingine nimeona ni anapata kansa ya ngozi sababu inaziba.
Sababu ya dawa.
Sasa kila dawa lazima uende kwa doctor specialist kwa bana, hii haina madhara, tumia. Kama mtu katika aina hii ametumia na hafanyi ghush, doctor specialist, afya yako hawezi kudhuru kitu. Ya pili, ufanye kwa ghush. Kivipi Sheikh Bukar? Watu wengine muli kama ndogo ndogo, kama napaka ile, anambia mwanamke ni miaka 40, yeye 50 shavuka, anamdanganya kama yuko ghushi, haram.
Haya, kudanganya kuonekana kijana bado.
Kijana au binti inaonekana bado kijana, kumbe ni mwili Mungu kama mwili ndogo ndogo, wanakudanganya. Kama yuko ghushi, kumdanganya watu ni haramu ghushu.
Okay.
Tukasema man ghasha falaysa minna. Na kama madhara ya mwili haina madhara ya mwili inafaa, lakini hadithi ina khilafu hii katika riwaya hii.
Kama ina madhara.
Lakini mimi nakubali Sheikh Abubakar, mtu anaweza kupaka, lakini mtume alikuwa anapaka brown na hina. Imekuja yeye na Abubakar, inaitwa katam kutoka Yemen, hii hina.
Katama.
Katam ni brown, sio imeandika hina brown, hakuna brown, wote ni wanakoroga wao tu.
Okay.
Lakini mtume amepaka brown na brown. Sheikh Abubakar, wengine wanasema brown ni black, tofauti yake nini?
Ndogo.
Hii imeiva tu, hii kidogo imekuwa hafifu, sio? Sasa mtume alikuwa anapaka brown na hina nyekundu kabisa. Sasa Mimi nakubali na kauli ulama wanasema dama hakuna ghush na hamdhuri
Haidhuru kwenye mwili ndio.
haidhuru ya afya, na mimi ongeza tatu na inaendana na mwili kivipi?
Mm. Oh. Eh.
Mimi Sheikh Abdul Qadir nakubali hadithi yenyewe, hata hii sentence Mtume kasema, tuchukue tu taslim jadali.
Mm.
Tumesema Mtume amesema badilisheni nywele hii, lakini usimguseni, usimtumieni nyeusi.
Nyeusi. Eh.
Takubali Mtume amesema.
Sawa.
Mtume amekataza kwa Abubakar, mtu ana miaka 90 unampaka nyeusi, anapendeza au umeelewa au anachekesha?
Ah. Ndio kabisa. Kweli kweli kabisa inakuwa inachekesha inakuwa eh kuna black ya kazi.
Sasa ni nani umri? Sasa mzee ana miaka 90 anapaka hii, sio mchekesha. Badala watu kufurahi umependeza, anakuchekea mzee vipi huyu?
Eh.
Lazima neno umri yako.
Ah, sawa sawa.
Naam.
Hapo.